Karibu sana, ni siku nyingine tena katika mwendelezo wa Tanzanite Pre-Season International Tournament. Wako kwenye uzi wao wa blue Fountain Gate, lakini wamevaa rangi ya pinki. Kimsingi ni wa kirafiki ambao ni wa kimataifa. Hiki ni kikosi cha Eagle ambacho kinakwenda kuanza leo. Wachezaji wenyeji katika kikosi hiki ni Jackson Kataga Shiga, lakini Kasim Haruna Shaban ni wanawake. Hakuna daktari wa kiume kwenye benchi lao.
Mchezo umeanza.
Karibu sana Tanzanite Kwaraa, karibu sana Tanzanite Pre-Season International Tournament 2025.
Kick off.
ACA Eagle Sports Club dhidi ya Fountain Gate Football Club. Jonathan Abakuk, mpira umeinuliwa uende mbali ule, amepatikana ambaye alikuwa anatafutwa kupelekewa, wako ndani ya box. Fountain Cave nzuri sana ile, goalkeeper anakwenda kufanya double save. Double save. Alimchekecha beki alafu akaachia mkwaju ule ambao alikwenda kucheza goalkeeper Martin Shimba. Nzuri mkunjo huu hatari. Ismail Azizi Kada alishindwa cha kufanya pale, kuonesha makali yake. Inua mpira ule, cheza uko ndani ya box. Obas anaandika bao. Obas Macdonald anajitambulisha katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, nyota kimataifa kutoka Nigeria, nyota wa City FC Abuja wa zamani. Ilitumbukizwa kona ile ilipodunda chini, baada kuwa ikawa ni fursa yeye kucheza mpira ambao umekwenda kutua kwenye kamba na kuacha walinzi wa ACA Eagle kutokuwa na cha kufanya.
Goli la kwanza linafungwa na mchezaji jezi nambari 7 mgongoni, Obasi McDonald.
Huyu hapa ni Ismail Azizi Kada, penyezewa mpira ule Ismail Azizi Kada. Ismail anaingiza Obina, amini ni McDonald Obas. Kile amekutwa kwenye offside, kibendera kiko juu. Kama kwa anaweza kuileta vipas juu hapa na ikafanyiwa kazi. Option ambayo aliitoa Ismail Azizi Kada. Tanguliza mpira ule Kasim Haruna Shaban yuko pale. Kasim amewekwa chini na mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Wanapata bao, amini wanapata penalty wakitafuta bao la pili Fountain Gate, na Kasim Haruna Shaban akapata majeraha na msalaba mwekundu akaingia kumchukua na machela papo hapo, na alikuwa anaonesha vijana hapa kitu ambacho anaweza. Ameruhusiwa sasa Joshua Ibrahim mwaka 7, bao la pili kwa Fountain Gate, mbadala wa Obas McDonald aliyefunga bao la kwanza anafunga bao la pili. Nyota wa zamani wa Namungo, nyota wa zamani wa Ken Gold, nyota wa zamani wa Tusker FC anawatanulia uongozi Fountain Gate akiwapa bao la pili kwa mkwaju wa penalty. Penalty moja nzuri sana, shughuli ilikuwa si nyepesi kwa golikipa Martin Shimba, kipa baya msimu ujao.
Goli la pili kwa Fountain Gate Football Club kufungwa.
Jackson Kataga Shiga ametumbukiza cross ile, Kasim Haruna Shaban, wako salama, wako salama ACA Eagle. Takuwa na kipi cha kufanya msimu huu? Abushiri amemchukua Maisa Abushiri, anajua sana boli. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika.
Kipindi cha kwanza kimemalizika.
Mchezo wa Tanzanite Pre-Season International Tournament ambayo inaendelea katika wilaya ya Babati.
Matokeo ACA Eagle Sports 0, Fountain Gate Football Club.
Ngoja ruhusa mwamuzi, yes, na ameruhusu, sema kazi iendelee sasa.
Kipindi cha pili kimeanza.
Wako kwenye umiliki Eagle, ni Eagle dhidi ya Fountain Gate.
Underway.
Jaribu kupambana pambana, lakini mambo amekataa. Kevin Kifiula yule. Haya, achia mkwaju ule nagonga Besela. Abakuk ameuseti mpira ule, lakini mwamuzi anapuliza kipenga. Kuna mchezaji yuko chini wa Fountain Gate.
Abakuk imekwenda nyavu ndogo, lakini iliguswa na golikipa Martin Shimba. Amerejeshewa Mudu Kamara, lakini akaribia kukosea. Wanapata free kick pasi na shaka. Eagle alikuwa anakwenda kufanya shambulizi Malik Said, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, na mwamuzi yuko pale. Kadi ya njano imetoka. Golikipa anataka kufanya nini mbele ya mpinzani? Mpira ni mali ya Eagle. Wapi atakapoishia, ameiweka kwenye njia ile. Kasim Haruna Shaban Kasim amebaki chini pale, alikutana na fair challenge na si foul. Si rahisi kwamba amekuja tu mtu hapa. Golikipa hapa alikuwa anajaribu kuonesha maufundi yake, kaifinya hii, lakini akamwambia kada, alichotwa alivyopiga ule mpira, kuna namna pia alikuwa ameguswa. Ameweka juu pale mpira wako kwenye miliki Fountain Gate, na dakika 90 zinakamilika, wanapata ushindi Fountain Gate, ushindi usiokuwa na faida. Ulikuwa ni mchezo wa kukamilisha ratiba na hawajasonga mbele katika kundi lao. Kazi ilikuwa si nyepesi. Shaban Haruna aliingia kuchukua nafasi ya Martin Shimba, yeye hajaruhusu bao. Haya, na hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo. Mashuti ambayo yalilenga lango ni 14, ambapo 10 ni ya Fountain Gate na 4 ni ya Eagle, namba ambazo zinafanya mchezo huu wa Tanzanite Pre-Season International Tournament dakika 90 kukamilika. Chini yangu Gwalugano Mwakalobo, Eagles 0-2 Fountain Gate.